Bwana Augustine, naona umeuliza swali kwenye group la Mr. Pig kwamba umepata taarifa kwamba vibwagala wanaweza wakaachishwa mapema ndani ya siku 28, na ukauliza unaweza ukafanyaje ili kwenda na utaratibu huo wa kuachisha mapema. Sasa ndugu Augustine, kwa faida yako na ya wengine pia, ninaomba tu nifafanue angalau nitoe elimu fupi kuhusiana na utaratibu wa kuweza kuachisha mapema na faida yake. Kwanza, nguruwe mzazi, ukiwa na nguruwe mzazi anatakiwa angalau uhakikishe kwa mwaka anazaa mara mbili na anamaliza mwaka akiwa na mimba ya wastani mwezi mmoja hadi miwili. Kwa maana tunasema hivyo, kwa maana tunasema katika ufugaji wa kibiashara angalau nguruwe aachishe azae mara mbili na nusu katika mwaka mzima. Sasa hii unaipataje? Unaipata katika mizunguko ifuatayo. Mzunguko wa kwanza unatakiwa uchukue siku 147. Katika hizo siku zinajumuisha siku 114 za mimba. Maanake nguruwe anabeba mimba kwa muda wa siku 114 ambao ni sawasawa na miezi mitatu, wiki tatu na siku tatu. Sasa baada ya hapo kuna siku 21 mpaka 28 za kunyonyesha au vibwagala. Na kuna wengine ukifata kanuni zile bora unaweza ukaachisha vibwagala katika siku 21. Najua ni jambo ambalo ni geni kwa wengi, lakini sisi tumeanza kulipractice na limeanza kufanya vizuri hata katika mazingira yetu ya Kitanzania. Ingawa kwa wenzetu huko nje ni utaratibu wao wa kawaida, siku 21 kibwagala anaachishwa, na ukijumlisha hizo siku 21 mpaka 28 kuachisha, unajumlisha pia na siku 5 mpaka 7 za baada ya kuachishwa. Mama anatakiwa akae siku 5 mpaka 7 ndo abebe, aingie kwenye joto, abebe mimba nyingine. Kwa hiyo ukizijumlisha zile siku zinakuja siku 147 ambayo ni sawasawa na wiki 21. Sasa tunajua kwamba katika mwaka mzima una wiki 52. Kwa hiyo ukijumlisha wiki 21 ni mzunguko mmoja wa nguruwe, kuanzia kubeba mimba, kuzaa na kuachisha watoto pamoja na kupata mimba nyingine. Kwa hiyo ukijumlisha wiki 21 mara mbili, maanake zinakuja wiki 42, ambapo katika kumaliza mwaka mzima ambao mwaka una wiki 52, tumeshatumia wiki 42. Kwa hiyo tunakuwa na wiki 10 mkononi. Wiki 10 ni sawasawa na wastani wa miezi miwili. Kwa hiyo kama utafuata hiyo kanuni, maana yake unamaliza mwaka nguruwe amezaa mara mbili na ana mimba ya miezi miwili. Kwa hiyo katika mwaka unaofuata wewe unakopa mwezi mmoja kukamilisha mzunguko wa tatu. Na kwa wastani katika miaka miwili nguruwe atazaa mara 5. Kwa hiyo kuna mchakato wa kuweza kufikia katika kiwango hicho. Moja ya mchakato wa kwanza ni kuhakikisha mazingira bora ya mama ya kuzalia. Na wanaotumia hizi farrowing crate ni rahisi kufikia katika target hiyo, kwa sababu Ni sehemu ya mazingira mazuri ya mama. Na katika zile farrowing crate ile seti yake inajumuisha na zile slates ambazo zinakuwa ziko pembeni mwa farrowing crate na kuhakikisha kwamba watoto pia wanakaa katika mazingira mazuri, mama katika mazingira mazuri. Na ni rahisi pia unapoanza mnyama aliye kwenye mazingira hayo, ni rahisi pia kuanzishia watoto creep feed na wakaweza kuadapt mapema ukilinganisha na namna nyingine yoyote. Hata kama kuna option ile ya kujenga vyumba vya ziada au kuweka kichumba kidogo ndani ya chumba cha mama ili kurahisisha creep feed, kurahisisha watoto waweze kula creep feed. Lakini kwa njia ya farrowing crate ni bora zaidi. Na kwa wale ambao wamefika katika hatua hiyo, tumejaribu wiki 21 na zimekubali, sababu zile slate zinazuia maambukizi pia ya magonjwa ya watoto, maambukizi wale pia zile farrowing crate pia zinawazuia watoto wasilaliwe na mama. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kutumia hizo farrowing crate pamoja ambayo ina slate, yani zile plastiki ambazo ziko pembeni, na zile plastiki zinasaidia kutengeneza joto haraka ukilinganisha na kumweka chini huyo kibwagala. Lakini pia wale ambao hawana uwezo wa zile slate wanaweza wakatumia malanda, na kisha kwamba katika hilo banda kuna malanda ya kutosha ili watoto watengeneze ile joto ya kutosha. Na faida ya kutengeneza joto katika banda kwa ajili ya watoto ni kupunguza matumizi ya chakula kinachoingia mwilini. Kama watoto, mazingira ya watoto ni magumu, asilimia kubwa ya chakula wanachokula kinaenda kutengeneza energy. Na katika chakula cha nguruwe 28% cha vibwagala ni energy. Kwa hiyo kama maana yake kama joto litakuwa ni kidogo au kuna baridi nyingi, asilimia za kutengeneza energy, chakula kinachoenda kule kitazidi asilimia, unakuta ni 50%. Sasa kiwango kile ambacho kingeenda kutengeneza mwili na kutengeneza misuli kinaenda kutengeneza nguvu ya mwili. Kwa hiyo unakuta kibwagala hakui hata kama anakula creep feed, lakini unakuta ukuaji wake ni mdogo. Lakini kama umemtengenezea mazingira mazuri ambayo yanamwepusha na maambukizi ya utotoni, kwa maana ya magonjwa ya kuhara, lakini pia na mazingira mazuri ambayo hayamletei stress, unakuta kibwagala kianza kutumia creep feed ya Mr. Pig kwa wastani ndani ya kufika siku 21, kama mazingira ni mazuri, inakuwa na kilo 8 plus. Kwa hiyo ni muda ambao unaweza ukamwachisha. Lakini kwa wale ambao wanaachisha siku 28, kibwagala kinatakiwa kiwe kimefika uzito huo. Na bila shaka wengi ni mashuhuda wanaotumia creep feed za Mr. Pig kwamba wanafika uzito huo kwa wakati. Na juzi nilishare pia kwenye grupu, mfugaji mmoja yuko Kibaha, watoto wamefika kilo 10, kilo 12 ndani ya siku 27. Kwa hiyo inawezekana. Na ukiachisha mapema inasaidia pia huyo mama kurudi haraka katika mzunguko na kuweza kupata mimba ya inayofuata. Kwa hiyo mchakato unapoanzia kwenye creep feed, lakini pia usisahau kwa mama mwenyewe ni lazima pia uhakikishe kwamba anakula chakula kizuri, na Mr. Pig tunavyo hivyo vyakula vya wazazi. Tuna soy concentrate tunaitumia kama Fetrack au wale wanaoandaliwa kwa wazazi, lakini pia tuna 45 double plus. Hii ni Fetrack, ni gestation pamoja na lactation, kwa maana wale wanaoandaliwa kwa wazazi, wanaonyonyesha na wenye mimba. Kwa hiyo Pia 45% inatumika kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukachagua mojawapo ya bidhaa ambazo tulizonazo ukampatia ili asiteteleke na ikampunguzia ile spidi ya kuingia katika mzunguko unaofuata. Kwa hiyo na namna ya kumlisha mama inategemea pia na idadi ya watoto waliowazaa. Mfano, kama amezaa watoto 10, mama mwenyewe tunajua kwamba anakula kilo 3 za kwake, lakini unahesabu robo kilo, wengine wanasemaga 1/3, lakini ni robo kilo. Robo kilo ya chakula ya kilo anapewa mama kwa ajili ya kutengeneza maziwa ya mtoto mmoja. Kwa hiyo kama amezaa watoto 10, maana yake ni sawasawa na kilo 2.5 za chakula, alafu unajumlisha na kilo 3 za mama. Kwa hiyo mama huyu atakula jumla chakula kilo 5.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo kilo 3 ni matumizi yake mwenyewe kwa ajili ya kutengeneza nguvu za mwili, ku maintain mwili wake, maintenance, lakini pia kwa ajili ya kurudisha mifumo ya uzazi katika hali yake ya kawaida. Na zile robo kilo zinazoongezeka kwa kila ya mtoto, kwa hiyo atakuwa ni kwa ajili ya kutengeneza maziwa ili mama aweze ili watoto waweze kunyonya. Na kama hautamuongezea hicho kiwango, kinachotokea ni hiki kwamba zile kilo 3 za kwake ambazo zile ni constant zitajigawa, zitaenda kutengeneza maziwa ya watoto, lakini nyingine kiwango kidogo kitaenda kwenye kutengeneza nguvu za mwili na kiwango kingine kitaenda kutengeneza mifumo ya uzazi. Kwa hiyo utakuta huyu mama hawi na afya, anakonda, anadhoofika, anakosa nguvu. Ni kwa sababu haujazingatia kiwango. Sasa huyu mama akishakonda kwa namna hii hawezi kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa maana ya katika mzunguko unaofuata. Ni lazima ahitaji mapumziko, ni lazima atapumzika. Atachukua muda kama wiki 2, mwezi, miezi 2. Ukiona umefika katika hatua hiyo, ujue umeingia hasara, kwa sababu huyu nguruwe anahitaji kula chakula cha ziada tena. Kwa hiyo unapata hasara mara mbili. Kwa hiyo unapata hasara ya watoto kutopata watoto wengi katika mwaka mzima, lakini unapata hasara ya chakula. Na ukumbuke kwamba katika mzunguko mmoja wa siku 147 mama anakula chakula wastani wa kilo 543. Sasa ukizidisha maana yake kilo zinaenda zinaongezeka. Kwa hiyo unaweza kuja kumaliza mzunguko kumpandisha tena, ameshakula kilo 650. Hizo kilo za ziada zote ni hasara. Kwa hiyo kwa misingi hiyo itakupelekea kuona kwamba ufugaji wako hauna faida, kwa sababu utakuwa unaingiza hela nyingi ya kutengeneza, utakuwa unaingiza hela nyingi ya kutengeneza hela nyingi kwa ajili ya chakula, lakini unapata faida kidogo, kwa sababu katika mwaka mzima unapata watoto wachache sana. Kwa hiyo nashauri kama wewe umewekeza kweli, unatamani kufuga kibiashara na ufugaji ukulipe, ni vyema pia vitu kama hivi uvizingatie, kwa sababu usipovizingatia hautapata faida. Na ni muhimu sana kuzingatia hii mizunguko kwamba mara 2.5, kwa sababu nje ya hapo utakuwa unaingia hasara. Na kila mtoto anayezaliwa ni lazima uhakikishe anakuwa, sababu akifa mtoto mmoja ndo faida yako hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu Augustine, nafikiri nimejibu swali lako vizuri na ni kwa faida pia ya wengine. Ni vyema kuzingatia utaratibu wa kuachisha mapema.
Sasa kuna wale ambao wanaachisha ndani ya miezi miwili. Huyu mama ni lazima awe amekonda sana. Lakini pia watoto wenyewe manake mpaka unawanyonyesha miezi miwili, manake malezi yao yamekuwa sio mazuri. Ni dalili kwamba pia watoto wenyewe hawapati lishe nzuri. Ili kuepuka hilo, ni vyema waanze kutumia bidhaa bora, bidhaa za Mr. Pig Concentrate. Tuna Creep Feed ambayo inafanya vizuri, na Creep Feed tumeiboresha zaidi. Tumeiboresha zaidi kuhakikisha kwamba watoto wanapoanza kuitumia wanawahi sana kula kile chakula. Na wale ambao mtakuwa mnapata Creep Feed zilizoboreshwa ni kwamba tumeanza kuzitoa wiki iliyopita, tuseme mwezi huu. Kwa hiyo katika hizo Creep Feed kwa ndani tunaweka katika formula tunaweka maziwa, lakini katika huo mfuko utakuta kifungashio kidogo chenye maziwa ndani. Sasa namna ya kutumia hicho kifungashio, kutumia hiyo Creep Feed ni kwamba unachukua kiwango kidogo cha Creep Feed ambayo ni chakula kamili tayari, unamwekea kibwagala, alafu unachukua yale maziwa maziwa yale ya unga yaliyowekwa pale special kwa ajili ya Creep Feed, kwa ajili ya vibwagala wadogo, unanyunyizia kidogo juu ya ile chakula cha Creep Feed. Alafu utashangaa watoto watakavyoanza kushambulia hicho chakula haraka sana. Na ikija kufika wastani wa siku kuanzia, maana unaanza kuwafundisha kuanzia siku ya 7. Kwa hiyo ikija kufika siku ya 14, ikija kufika siku ya 14 watakuwa wanakula Creep Feed kwa spidi kubwa sana, kwa sababu wanaanza kula kiwango kidogo. Huwa wanaanza kwa wastani gramu 10, wanaenda wanaongeza. Lakini kwa njia hii wataanza kiwango kikubwa zaidi kuliko hiyo gramu 10. Kwa hiyo wataanza gramu 15 mpaka 20 kwa siku, na wanaanza kukishambulia. Kwa hiyo watakuwa na uwezo mkubwa wa kula na uwezo mkubwa wa kukua haraka. Ndio maana kufika siku ya 21, wiki 3, huyu kibwagala anatakiwa afanye nini? Aachishwe. Kwa hiyo nyinyi ambao mnaanza kutumia bidhaa zetu za Creep Feed, tunawakaribisha tufanye kwa pamoja majaribio haya, alafu tuweze kurudisha mrejesho kwa wengine, kwa sababu kiukweli Mr. Pig Tanzania tunajaribu namna mbalimbali ya kuboresha namna bora ya ufugaji wa kila mtu anufaike na ufugaji wake. Na hapa Mr. Pig Tanzania chini ya Dr. Baguma ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukapata ushauri sahihi, ukapata maelekezo sahihi juu ya ufugaji wenye tija, namna bora ya uchaguzi wa mbegu, namna bora ya ulishaji, kujua namna bora ya mpangilio wa uzalishaji ndani ya shamba, namna bora ya usimamizi wa shamba lako. Ndio sehemu pekee ambapo unaweza ukapata. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe ambaye haujaanza kutumia hizi huduma zetu. Wengine kwa kweli wanafanya vizuri na tunawapongeza. Na kati ya mikakati tulionayo ni kuhakikisha tunawafikia wafugaji wote Tanzania na wanufaike na huduma zetu. Kwa hiyo wananufaika na lishe bora ya Mr. Pig Concentrate ambazo ni kuanzia watoto wadogo wanaonyonya, wina wale starter, wale walioachishwa kunyonya, growers wale wanaokua, finishers kama ni wa kunenepeshwa au ni wazazi, makundi yote. Na unapotumia bidhaa zetu tunakuhakikishia ubora wa hali ya juu na tunakuhakikishia matokeo ya hali ya juu, na pia utakuwa unapata wataalamu mara kwa mara wa kukushauri Pale unapoona umeshindwa, umefeli, tunakushauri. Na kuna pia ambao wamepata changamoto za African Swine Fever, tunajaribu kuwapa elimu namna ya kujitahidi kulinda mashamba yao, lakini pia na muda sahihi wa kuanza tena. Lakini katika kuanza tena, Mr. Pig tunatoa pia support kuhakikisha tunamuinua tena huyu mfugaji na anaanza upya. Na niwaambie tu kwamba kwa wale ambao wanatumia bidhaa kwamba huyu mtu amepata na ugonjwa wa African Swine Fever, asilimia kubwa wanaotumia bidhaa zetu wamevuka salama. Ni kwa sababu tunaweka Fomycin ambayo tunasema ni African Swine Fever killer, ambao kiukweli kuna watu walikuwa wanaipuuzia, lakini wameanza kuona matokeo moja kwa moja na wameanza kunufaika na matumizi ya Mr. Pig Concentrate. Kwa hiyo usisubiri mpaka ukutwe na matatizo. Anza kutumia bidhaa za Mr. Pig sasa hivi. Wanyama wako waepushe na magonjwa ya aina mbalimbali, lakini upate matokeo makubwa kwa gharama nafuu. Nawakaribisha sana. Mkihitaji kuwasiliana nasi mnaweza mkatupata pia kwa njia ya mawasiliano yafuatayo: 0678898874 na 0740348874. Ninaitwa Dr. Baguma, daktari na mshauri wa masuala ya ufugaji, lakini pia mkurugenzi wa Pan Gro Tanzania na Mr. Pig Tanzania. Ninawakaribisha sana. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia.